Ye ndiyo weakness kanoti kanare. Body to body nagusa ni sare. Ye ndiyo weakness kanoti kanare. Body to body nagusa ni sare. Ye ndiyo weakness kanoti kanare. Body to body nagusa ni sare. Ye ndiyo weakness kanoti kanare. Body to body nagusa ni sare. Ngori.
Niaje ase, niaje, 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 niaje. Sijui kama mnanisikia poa, niaje, niaje. Sawa, tuanzie hapa basi video. Niaje ase, ni Alberto hapa Maisha States. Video nyingine hapa hivi tuko job. Ile job yetu ya kawaida, lakini leo tunachukua material kwa tasnia different inaitwa River Valley Ranch. Inaitwaje? Inaitwa Hanson Pit. Sitaki kurekod hapa hivi juu ni private property bado. Acha kwanza nione siku inaenda, naweza warekodia baadaye. Wacha nianze kama nishatoka nje. Tuende mpaka job site. Nimelodiwa sana, tuko two way leo. Na bring mchanga round moja, alafu nachukua mchanga rao sana kutoka. So nimebeba sasa hivi iko heavy, niaje napanda mlima. Cheki basi. Job yangu ya ngapi? Hii ni ya pili. Na towards ya tatu. Hapa tunachukua sana. Ni mlima tu by the way. Ona vile miti zimekaa sasa hivi.
21-9.
Miti zimeangusha leaves zote, zime dry up, zinangojea tu winter. Kumekuwa funny by the way juu ya hiyo El Nino, kumekuwa na snow mob sana this year, lakini ndio hivyo bana. Wapo itakaa itakuwa poa after a while. So msote ni rekodi hii session moja, tufike pale kwa job site, alafu tuone kama tutaenda ningoje kamera zi cool down kidogo. Alafu kama inawezekana za rekodi hiyo session nyingine pia. Kama vipi wase? Ndio hivyo basi. Hii ni mlima kiasi hapa. Hapa ndio Ocha Ocha. Place mob hiyo Ocha. Town ni place small tu by the way. Place mob ni Ocha Ocha kiasi. Kani inaitwa Carver County. Unaona? Sasa wana mashamba hapo, wana mang'ombe, wana mafarasi, wana maranch, vitu kaa hizo sasa. Hata hii barabara kama imekuwa recarpeted mpya. Hatutoki mbali sana lakini ndio tuko loaded, so siwezi enda mbio sana. Na kuna mahorse hapa hata mwezi ziona kuna mahorse, kuna sana farm ya horse hapa ranch. Unaona? Kwa hii side yangu ya left. Labda nawasinikia preview baadaye, kaka preview hivi baadaye. Sasa niko job naangalia mbele. Ndio hivyo bana. Hizi hii mti mazizi panga poa hizi msee bana. Ufikira kubaya au ku ocha ocha. Kama I don't know 30 acres kitu kama hiyo. Tutaona tu by the way, tutaona. Ni vile tu watu hiyo kuchuo. Sijui kama mimi si believe na hiyo story ya homeschool, wacha watu hiyo wakae peke yao. Na I mean ile wasio blending sababu kwa utakuwa na human beings lazima ukuwe nao on a daily basis. Uzoee, mzee kuna hiyo social interaction. Kama mimi mazee I'm very big at that. Mimi napenda social interaction sana. Sijui. Watu sema mwoga shy na mwoga introvert. Somewhat ni true. Lakini pia mimi napenda kuwa around watu. Tangu nikuje States ni appreciate hiyo kuwa karibu na watu. Especially kuna Kiswahili kama Maisha States. Unaona? Ukicomment nasikia poa sana by the way, hata hamna idea bana. Na siko peke yangu. Ndio kuna ile story ile ya kuita mtu brother na sister ni poa. Wakuita brother, brother yule wa mtaani brother, hiyo ni deeper. Unaona ni ile kuna hiyo unaona gravitas. My brother, unajua huyu ni my brother kabisa. True true. Anaelewa hustle yote. But ingine ni my brother for another mother, kitu kaa hiyo. Unaona? Nyasi imekuwa sasa hivi iko na snow by the way. Unaona vile nyasi iko tu dry. Hii ni juu hakuna kitu yote. Jua imewaka lakini ni jua tu. But leo ni warm kiasi. Itakuwa sijui ngapi maximum leo. Iko above zero na maybe itakuwa maybe I don't know. Maybe 3 4. Tuna appreciate hiyo 3 na 4 by the way. Yenyewe hamna idea by the way. Ukishuka uta appreciate anything above zero. Sikudanganyi. Juma December mara mingi si spend most time above nini zero. Hii curve mazee imenishika ni aje. Utaiona tu. Weka tu engine brake. Na nishikia pole pole. So ndio barabara ni mpya na bahati leo at least wamefix barabara.
Wase wengi, huyu ni msahau best yangu moja aitwa Shan. Shan ni Muhindi. Kalasinga, I think. Tumsalimie. Stop sign. Hapa stop sign mazee lazima usimame kama 3 seconds. Angalia. 1 2 3. Alafu sasa unaenda. Hiyo ndio stopping, by the way. Anything one alafu ishie, hiyo ni rolling stop. Hiyo si poa. Karao atakufuata pole pole, akupatie tikiti yako rasmi, wewe ulipe 300 ama 500, wala uende ununue iPhone, unaenda kulipia mtu tikiti gava ni kama umetupa mbao. Acha tusongeshe hizo microphone hivi kidogo. Hope this side pia na sound. So tunaingia hapa, tunaingia tao tao kiasi. Kuna pit moja pia hapa itwaje hii? Mila Pit. Hata muone kwa kitu kama hapa hivi nikapotea kidogo. Basi kwa record mkiona nikipotea potea. Niliona lazima iko hapa, lazima iko hapa. Sidhani kama ni huko, ni hapa. Kwa wale map, oh, 4 more miles. 4 miles away. On this side inasema trucks hauling. Hii place kuna pit moja hapa. Au harvest sand pia hapa. Unaona? Hapo kuna mlima hapa hivi. Nataka side ya right ndio mlima. Ni truck. Ndio performance. Economy. Trucks use right lane. Hiyo bana. Hapa juu kuna ka freeway kiasi, alafu ndio tunaingia job site, tuna exit. Kile job ya jana tu, hata sija post the video, mtaziona tu. Zinachelewa kidogo by the way, understand. The truck lazima nikuwe careful, sensitivity. Kama hiyo pit sija record ni ranch ya mtu. Unaona, huwezi record private property, alafu ishow kwa nini YouTube bila permission. But that's like kwa sneak preview mahali tuna dump vitu kaa hizo. You see the whole thing. Unaona? Sasa siamke kesho aone ranch yake imewekwa mtandao bana, haiwezi sikia poa hiyo. Unaona? Sisi tunataka kudo job tu. Sasa na ni za truck ndio chelewa kidogo, muda ku make sure everything go clean. Sija record kitu ile sitaki record. Unaona tukaa hizo sasa. Sasa kuna video moja nimetumia hapa sasa lakini iko na copyright. Labda nawawekea muione for continuation ile video nimepost leo. Leo ni lini leo? Basi turudia. Ah, hii video labda baadaye, hata siwaambii date. Hii itachelewa. Itachelewa. Watashikanisha hiyo story. Labda na link wapi? Hiyo kwa left side ama right side? Hapo. Hiyo video eh. Ndio hapo sasa. Sasa hapo kuna rounda. Hapa ni mtaa mtaa. Unaona my stores ziko hapo. My new development. Wamebuild build ni aje? Wamegundua hivyo siku hizi by the way, kunini kuinua mtaa kwa kuna mahao mpya mpya. Kitambo walikuwa ma racist racist wanasema, "Oh, we don't want black people." Sasa wamegundua, wait a minute. When these black people show up, we make more money. Opportunity. Sikuambia watu ni resourceful sana watu. Una buy dishi, unalipa taxes, una raise familia, unaenda chuo. Any utility ina bring pesa. Value. Sasa kati engine brake kuna mlima. So ni hivyo bana mazee. Wase wengi mazee na kama na get repeated questions. Naelewa kuna wase labda wageni hawajui story, hawajui history au sema old school. Musema hivi, mimi ni truck driver. Hii ni truck yangu, owner operator. Si kuanzia hapa, nilianziaga place different. So nilianza kama dere for one year. First nilikaa one year before ni get license na license ya kawaida. Alafu the second year nikakuwa kama dere. The third year ndo nilibuy truck. Truck hiyo mseko na drive here. The fourth year bado kakula ngumu. The fifth year ndio nilianza kusai kwa above average, kukula profit. Sababu job yetu ni seasonal, seasonal. You anza officially September, no, officially March, April, May, June, July, August, September, October, November, alafu ina slow down. Hata hiyo October inaanza slow down kiasi. Juu wana repurpose nini equipment from summer jobs to kama December saa hii job yote ya gava isha shut down. Everything ya gava ime shut down. Juu ni Christmas na kama wataki wasee kuanzia Thanksgiving. So unapata hii job ni kama private. Hii ni kama ya kampuni hivi. Hii si ya gava. Hii ni private job. Unaona sasa? Sasa hii ni December. Kwa hivyo hii ni bonus. Para job January bonus. Hii ni domo by the way. Sababu mara moja nilikuwa home tunakaa nadunga ma podcast tu, ma live stream. Unaona sasa? Mimi sasa hii. Umeona? Nimeanza channel this year. So ukiniambia kama unaweza kuwa sponsored na job ya trucking kuja America, ni almost impossible. Sababu trucking ni kitu federal. Lazima uende kwa training ya federal government ya approve. So I don't know how they'll get you here and train unless Congress come up na kitu fulani iseme maybe We think there is less truck drivers in America, we want to import more. And we think it's suitable, ama suitable to import truck drivers from Kenya. So let's go to Kenya, vile walichukua Kenya wakapeleka polisi Haiti. Unaona sasa kitu kaa hiyo? Ikuweni ni Congress imeamua inakuletea hapa job. Ingekuwa possible, ingekuwa naleta wasee hapa hivi kila mwaka. Kama ingekuwa possible. Umeona sasa? But ile maybe vitu change. But according to the mimi najua saa hii the best chances of kuja hapa America uko nayo ni ile unakam kuvisit kwanza, unachungulia chungulia, alafu unarudi. Ama unatafuta options zako. Two things, kuja hapo upate chuo, sijui kama unaweza change status, hiyo enda muangalie Owen. Owen ako na extensive library, Kenyan American Home. Extensive library ya how to apply for his visa. By the way, enda muone channel yake. Amedo hiyo job due diligence. Amekaa chini akaiweka pole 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 pole. Hata kama ni ya kitambo atai upgrade, msijali. Awambie how to come over. Musema tu ile yangu ni generic. Kujeni hapa mtembee, angalia, alafu rudi mtaani. Kama uko na girlfriend, anakuleta hapo ukuje ukae hapa hivi. Kama uko na boyfriend, anakuleta hapo ukuje ukae hapa hivi, uta change status. Kama wewe ni buda na kuna watu hii hapa na ni maraia, wanakuleta hapo uta change status. Ndio hivyo inakaa. Enda kwa website ya US Consulate Service utaona hiyo. Na link hiyo hiyo kwa hii video kwa description. That's the only way. Unaweza come kwa country ku visit, hauwezi do job. Kwa nini? Hauna hizo mapapers za hiyo country. Naingia freeway by the way. Hii ni 212. So lazima ukuwe na papers za ku live and work in America, which is immigrant visa. Umeona, hiyo ni immigrant visa, unakam kuishi. Hii ndio mimi nilipata through green card. But green card si ya kila mtu. So kusema wana hire, sidhani kama wana hire. Ni very specific needs. Ni once in a while maybe. I don't know. Special circumstances. I wish nilikuwa na hiyo kampuni ninge hire Wakenya wote, ningesema nataka Kiswahili ni kwa easy hivi. Lakini kampuni yangu ni ndogo. Unaona? Kanyi wasenyi uomba niombee kampuni iko kubwa alafu nione kama naweza tafuta hiyo mbili ya kuleta wasee. Unaona sasa? Every year. Sababu hiyo ndio nafanya hivyo by the way. Trucking ni hard kiasi. Hata sisi tuko heavily, heavily regulated. Heavily. Sababu ni federal. Hiyo license ni privilege, si right kuwa nayo. Haufai kuwa kanywaji kabisa. Huwezi kunywa na kudrive zero. Hata harufu, hata 0.5% wanakunyang'anya license immediately. Unaona sasa? Iko very heavily regulated. Ndio nataka kusema. So lazima ukuwe on point na hii license. Ukiamua umeamua. So kama uko na hiyo goal, enda ununue memoir ama notebook fulani ama journal, blank pages na hard cover. Ukae chini useme 2024 goals, dreams and goals. Okay, anza na dreams. Sababu vile msema dreams na borrow by the way, si words zangu. Dreams without goal are just dreams. So angalia dreams zako, what do you dream about? Chukua kalamu na karatasi, chukua journal, andika hiyo dreams zako hapo ndani. I dream to do this, this. Andika chini. Andika kama 10 things you want to do in 2024. Out of the 10 things, depending na ile vile wewe wakuaga, kila mtu ako different. Mu angalianga the hardest things first. The hardest things tunaanza nazo. Sababu zitanisumbua kichwa. Alafu naenda towards, naanza na hard mode, alafu nakuwa easy mode. Sababu nikianza na hard mode, sometimes I discouraging, but I learn how to do it. Kama hiyo video nimemake sahi, hiyo video ya kuendesha gari na nikirecord na usiku. Nilitry asubuhi, nimebuy kamera ingine by the way, nimebuy kamera ingine. Hiyo Sony ZV-E1 specifically to solve your problem. Sababu nataka kamera at least iko na good quality na iangalie face yangu from a distance while I'm driving. Alafu ni kingine nyuma ndio niwa bring along ile tu view ingine. Sababu my goal Maisha States, nawapatia overview ya vile life iko in America. Ndio mkikam ikuwe easier. Ama ukiona una feel kama uko hapo already. Unaona, hiyo ndio idea yangu sasa. I'm giving you a snippet of it. Kuna karao, kama kuna karao na drive, una move over one lane away. Sababu hutaki kumgonga karao. Na ako job, amewasha mataa, ako job hiyo sasa. Sasa nime shift lane, nimeingia on the left side. Unaona sasa? Nimpishe, nampisha karao. Unaona sasa? Hivyo, alafu narudi back to ile hivi. Unaona, move over for emergency vehicle. Hiyo ni law. So hiyo ndio idea ya Maisha States. Ni technically maisha hapa States, alafu ndio from your own perspective uione. Alafu the more unaiona, the more unakuwa familiar, the more una understand.
Alafu na kamera nataka kubuy niingie ma mall. Itani cost money. It cost me money, by the way. Natumia credit card, alafu nailipa pole pole. Ile ni uingishe mall, makrisi, kila kitu. Ile iko na low light kama ni kwa sababu saa hii daytime ni kuanzia 7:30 mpaka 4:30. Kuna msee alisema video yangu ya betri charger ilikuwa useless. Na hii msaidii sana nifanye nyingine. I can, but siwezi recreate hiyo situation where my truck won't start. Alafu nianze kusema, "Oh, truck imekataa kuwaka." I'm not acting. Muishi life yani vicariously, just day by day. Nikamka truck nione, hey, truck haijawaka, nasema this could be a lesson to somebody else. Wacha ni film, ni record. Unaona, snap. Sasa wacha ni record. Ilikuwa tu ile spontaneous sometimes. Sikuwa na plan anything. Nasema possibility. Which questions was I asked? How can I answer this question with a video? Hivyo ndio nafikiria sasa. Maybe one time I run out of ideas. Nikisha exhaust kila kitu, mostly nyinyi wenyewe maswali alafu na mnanipatia feedback. Unaona hiyo feedback. Alafu na do video hiyo feedback. Unaona sasa? That's what I do. Maisha States, as long as it lives, itaendelea. Kwa sababu kuna wase they have more money than me, they're doing trucking, but they don't want to be online. They're too busy for life. Hawana hiyo sema nakuja hapa nifanyia save video. Na wajua, na wajua naweza taja jina, by the way. They don't want anything to do with social media. Hawa wako na private life yao. They're richer than me, they're doing the same thing I'm doing. And labda wana watch video zangu once in a while, but because they know me, they have access to me. Maybe I watch the videos because they know me anyway. Maybe once in a while. Na understand pia. Unaona sasa? So kile na happen na happen. Kama sasa I happen to be working right now, nasema while I'm working, acha nitengeneze video. Kwa nini? It's for me documenting hii job na at the same time napatia experience yangu, a day in life of a truck driver. I'm working. Am I recording anything? No. The cameras are rolling while I'm driving. I'm still working. I'm on the clock, right? I'm actually driving. I'm looking at the siangalii camera. Camera inanishika tu whatever. Whatever happens, happens. Si mimi ni camera inashika yenyewe hivyo, unaona? Napatia experience. That's what I'm doing. So ni spontaneously while I work. Na camera niliset before nianze kumove. Unaona sasa? So mpaka zikidedi zidedi, too bad. Lakini nimeanza kufigure out mu record at 24 frames per second. I miss do everything about cinematography. Mu learn as I go. I know where I'm supposed to be, but I'm moving towards that day by day. Sababu sasa ni kompyuta mpya kwa edit vitu za 4K, zile big big files. Unaona sasa? That's another thing too. So si recording na nini na ile flat profile. I can do that kama ni job. Kama ni job ya mtu na do flat profile. But ni ile nobody pays me enough to do that. Unaona? Labda ni mafavor tu hapa na hapa. Lakini msaki nilipa 5000 namfanyia movie moja cinematic. I don't care. Unaona? I know a little bit of a little bit. Naweza sema hivyo. Kila kama mimi ni mnoma, that means I'm getting better. If you guys think I'm good, that means I'm getting better, which is a good thing. Feedback. Unaona sasa? Tumeingia hapa inaitwa Powers Boulevard. Hii place nilikuwa tu msituni msituni a couple of years ago. Unaona? Hapa pia ni stop sign, light iko red. But kama light iko red na kuko stop sign, you can make right turns as long as you yield to oncoming traffic. Kama sasa naingia, naona naingia. Naingia haraka haraka tu truck turn wide, alafu nijisunde hapa side ya right. Unaona sasa? Huyu msata anaenda kwa exit, so naingia left tena. Mdogo mdogo. So hii ni exit ramp. Nirudi sasa kwa barabara za ndani ndani. That's what we are doing, man. Unaona sasa? Napatia perspective tu ile. Andika goals zako, andika dreams zako down. Alafu ziandike kama goals. Alafu anza na the easiest ama the hardest. Kama if you're too busy na uko procrastination, anza na the easiest. Sababu the easiest to achieve itakupatia motivation. But mimi mu feel kama niko na ile sense of urgency. That's why everything I do ni kama nina sense of urgency. Kwa nini? I feel like I'm getting old. If I don't do some things, I'll never have time to do them. So I play catch up in a way. So mwanze the hard things kwanza. Sababu I guarantee you, when you start doing stuff step by step, that's the way to go. Sababu ukianza pole pole una build momentum. Kama hii gari iko na 12 gears, 12 speed. Ikilodiwa, nikianza inaanza pole pole, alafu ina shift pole pole, ina get momentum. Unaona? Kama iko na gears 4, iko inalemewa, but ina gear 12. Sometimes ina skip. Ushashika momentum vizuri. I wish ningewa show. Siwezi demonstrate, I'm driving still. Na show baadaye sasa off duty. Hata kuna video kushow vile kudam. Alafu pia nitakuwa na madere in the future. So sometimes I'm making this video ku prepare for hiyo Patia madere how to do trucking na document. Sababu aim yangu ni kuwa filmmaker. Hiyo ndio aim yangu. So I'm practicing now na YouTube. So naona I want to be a filmmaker, I'm a truck driver, making a lot of money doing trucking, at the same time learning how to film while I'm trucking. Unaona sasa? Ishaenda kwa new goals. Unamaliza goal moja, unaanza kuwa na new goals. Does that make sense? That's what you do. You finish your first goals, you get into new goals. Wasa nimefuata YouTube wana encourage, kuna wasee wana encourage sana by the way. Now they are doing really good, wako millionaire. Walianza tu hivi hivi the same same thing. They were younger than me. Tunaona sema if these guys can do this, this is the first time tangu nibuy makamera maisha yangu yote, nimebuy cameras na hizi vitu and I'm actually using them. Umeona? Most of the time we buy kulearn, alafu na use, na buy kulearn, alafu na use, na end up sijai use. Kama hizi ma Rode microphone, nimezibuy siku gani? Kitambo sana. Sijui ni 2 year old. Sahii actively they're getting old, I'm using them. Umeona sasa? Kwa sababu nimeweka protector screen. Sababu najua I'll pass them along to somebody else. Umeona sasa? So tumekaa hapa kwa job site on the new development, kuna mahao hapa. Kuna mall at hii side nyingine na ijaanza construction but washa barabara already. Kuna shopping mall hivi itakama hapa hivi. So hii place itakamkuwa si countryside anymore, itakuwa city. Unaona sasa? It's coming up slowly. Slowly, slowly. Sijui kuna how many minutes? Itabidi nikate camera kwanza ndio zi cool down at least one trip. Hizo overheat sana. I don't think that they can do hiyo round mzima at the same time. So nakata hii kule trip moja, hiyo squad ingine alafu nianzie mahali tumemalizia. Does that make sense wase? So inakaribia job site. Sasa sijui ni how many minutes. Kama sikujiintroduce hata. The more anza kama nawajua bana saa zingine. Niko job. Ona hii ni neighbor. Hizi ni mahao sasa hapa hivi. Inaitwa Bluff Creek. Hii ni creek by the way. Creek ni kaa river hivi. Bluff Creek. Ni ma tributaries na feed Mississippi River. Oh. Miti naona imeshed leaves zote iko dry. That's it. That's why. Panda panda hill mdogo mdogo hapo. Sasa angalia how many minutes is gonna record. Before kuangalia check na nini minutes ndio nijue how long it takes to drive all the way. Quick. App inaitwa Quick, app ya GoPro. Ndio muangalia na muonyesha naye. Ndio inakataa connect zote sijui kwa nini kuna moja ija update bado. Oh, 22 minutes, si mbaya sana, 25 minutes. Si mbaya sana at least. Natoboa. So na recording bit sasa, maybe one video full, alafu maybe job site, na shop place na dump, mali naloadiwa, alafu naachia hapo, alafu the next trip naendelea. Oh, hiyo ni bro by the way, hiyo truck ya yellow, sijui kama umeona. Sasa tutoe hit. So tunakaribia job site hapa hivi. Na kuna sleep hapa, msee kuna sleep hapa. They bring to job. Sometimes also do hivyo. Ndio kuna challenges, kuna sleep hapa hivi. So ndio hivyo, andika goals zako kwa piece of a book, nunua book. Anza na 2024 New Year resolutions. Si lazima umalize zote. I guarantee kama kuna 10, kama last year niko na goals ngapi? Ka 10. Ya kwanza ilikuwa ni take YouTube seriously for the first time. YouTube seriously. Nianze channel ya YouTube. Nikaanza hii Maisha States ilikuwa Januari ndio tumeanza, January 1st. But nimepost video ya kwanza January 4. Umeona sasa? Nikaanza channel. Ya pili ilikuwa kuongeza income yangu, ku double income yangu from last year. Umeona? Hii nisha achieve already. Nataka sasa. Ya tatu ilikuwa ku lose weight. Ilikuwa double income, lose weight, start a YouTube channel. Hizi zingine ndogo ndogo hizi nishamaliza kubuy FX3 kamera 4000, alafu nikuwe na nataka nikuwe na kamera professional full frame peke yake, si APS-C. I did that. Hizi ma GoPro, hii GoPro zimekam juu ya YouTube. Nimeona, hey, I can't bring the big cameras to YouTube, ile vlogging. Kama sasa nimebuy, hata nimeisahau leo. Nimesahau hiyo kamera by the way. Toka haraka haraka kwa hao. Nimebuy kamera moja ile Sony ZV-E1. Kana bwana Owen kaibuy kwa sababu acha mimi nibuy. Ile Black Friday. Black Friday ni after Thanksgiving. Everything ni kama ndio beginning ya Christmas shopping ni Thanksgiving kutoka Black Friday. Naanza Thursday ndio Thanksgiving alafu Friday. Nikabuy hiyo kamera very cheap by the way. Ilikuwa very good deal by the way. Yangu nimebuy sijui 499. A lens ya sijui 190 something. Ilikuwa discount. Umeona sasa?
Pia ma discount zangu zingine tukabuy kama 5, yani ile price brand new ni 750, alafu kama 800 plus tax 900, mimi nime buy everything 550. Kwa nimesave karibu $400. No. Poa sana. Job site ndio hii by the way wase. Job site ndio hii. Sasa mimi nikatekate hizi makamera nikiingia ndani hapo. But hapa kuna noma, hapo ndio naanza anza. Alafu nitaendelea maybe tukiloadiwa. Sijui kama zitakuwa zina overheat, I don't even know. Kuna job site mbili. Kuna moja hapa hivi, nyingine hapa. Hawa ni wase wa survey. Tunaosha ma lights zote ni kuona wasee. So job site yetu ndio hii hapa hivi sasa. Kuna job site mbili hapa. Kuna hiyo moja pande ile na kuna hii yetu hapa sasa. Imeingia vibaya. Ah, imeingia vibaya sana by the way. Ni sawa, tutaona kama ita make sense. Ndio msaka ameni block. Naizunguka tu. What do you do now? So ni mchanga tunachukua mchanga malio kuna doza hapo, tunachukua hiyo mchanga basi. Check hiyo. Iko hapo juu kabisa, top top. Taizunguka hivi. Naenda hapo around, ile barabara itakuwa kama labda ni parking, who knows? Nobody knows. Chini yake power divider. Na hapa kwa edge kabisa hapa. Channel 21. Aya, sawa. Acha niwashe kila kitu ni tayari tayari. Hii ni kudump na sisi kudump.
Direction you guys loading today?
Ama shamaliza.
Heading out on the west road. I'm loading over here, and you're facing out when you get loaded. Full.
Shut down. Hamna
You can stay right on that road and go all the way around the job trailer.
Umsa ameingia job sasa anauliza na nini leo?
You see where he
Kama la kudump ni hivyo tu by the way, hiyo less than 1 minute. So nikifika hapa hivi nakata kamera alafu taendelea baadaye.
I'll be up in a second to get a ticket.
Ama vipi? Wase. Chapia hivi nimalizia hapa round trip moja, alafu nichape moja kamera ziko down, alafu resume hiyo trip ingine. Vitu zikichange bahati mbaya. Sawa, sema wazee. Thanks for watching. Kumbuka subscribe if you haven't already. Like the video. Alafu usikuwe stranger mazee, usikuwe stranger. Kwa una comment hapo kidogo. Share video kwa watu wengine ndio wajue hizi story perspective. Ni Maisha States. Kuna huku US, hiyo ni huku US. Hii ni Maisha States, something slightly different. Unaona? And I'm inspired by the way, Ibra.
Kanoti, kanare, body to body, nagusa, ni sare.
Sasa tutamalizia hii hapa basi. Poa poa sasa. Wazi wazi.
Ngori.